Watoto ni sababu ya kukunjuliwa na kufunguliwa riziki. Amesema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, laqad dhalla dhalalan mubinan man asaa dhanna bi rabbih faqal, kwa hakika amepotea upotevu wa wazi yule anayemdhania vibaya Mola wake akasema, la tukthiru alawlada tudhayyaq alaykum alarzaq, msikithirishe watoto patadhikishwa kwenu riziki, riziki kwenu zitakuwa finyu, msizae zae sana, msizae watoto wengi, riziki kwenu zitakuwa finyu, mtakuwa na ugumu wa maisha. Wakamdhania Allah fikra hizi na dhana hizi zilizokuwa mbaya. Akasema Sheikh Ibn Uthaymeen, kadhabu wa rabbil arshi, wamesema uongo na hapa kwa Mola wa arshi. Fa idha aktharu min alawladi, watu watakapokithirisha katika watoto, watakapozaa sana, akthara Allahu min rizqihim, Allah atawakithirishia na kuwakunjulia riziki zao. Liannahu ma min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, kwa sababu hakuna chenye kutambaa chochote katika ardhi isipokuwa kwa Allah kuna riziki yake. Farizqu auladika wa atfalika ala Allahi azza wa jalla, riziki ya watoto wako iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi yaftahu laka abwaba rizqi min ajli an tunfiqa alayhim, Allah ndiye anayekufungulia wewe milango ya riziki ili upate hiyo riziki kwa ajili ya kuwalisha watoto zako. Ndugu yangu katika imani, usiwe miongoni mwa wale wenye dhana mbaya wanaomdhania Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhana mbaya kama hizi, bali Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku kila kiumbe ambaye amekuja katika hii dunia, na hakuna chochote isipokuwa riziki yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Zako kadiri ya Allah subhanahu atakavyokuruzuku, wala usidhanie kwamba kupata watoto wengi na kuzaa sana ndio sababu ya ugumu wa maisha. La, bali kila ukiwa na watoto wengi ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anakufungulia katika milango ya riziki ili upate riziki hizo uende ukawalishe watoto wako na familia yako.